Twafurahi na ziara yao hii na hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie kila la kheri na awaepushie na kila la shari. Sheikh Samir, hii ndo riadha, hadha riyadhu wa hadhihi anharuhu tajri fayashrabu adbaha umaruhu nala almuqimu bihi nihayata qasdihi wa kadhaka nala muradahum zuwaruhu. Na walillahi alhamd, jalsa hii ambayo itakuwa ni muhadhara utaendeshwa na yeye mgeni wetu, lakini imehudhuriwa na asatidha wa kutoka mahadi tofauti tofauti na marakis tofauti tofauti za hapa Amu. Tukiwataya wote maina itakuwa ni marefu, lakini tutajitaya tu niaba ya wale mudiri wawili waliohudhuria hapa. Tunaye mudir Ustadhuna Talib Mubarak Haji ambaye ni mudiri wa Madrasatul Badr Islamia. Pia tunaye Ustadh Muhammad Hussein ambaye ni mudiri wa Madrasatul Hidayah ambayo Kashmiri. Pia tunaye Ustadh Ali Qasim ambaye ni mudiri wa Madrasatul Inat iliyoko India Kashmiri. Na upande wangu wa pili katika mudiri tulionaye ni Ustadh Abubakar Shikue ambaye ni mudiri wa Markaz Rabbi Saleh. Kwa hivyo tutawakaribisha kwa ndimi zao, pia tutakwambia karibu sana, na inshallah ziara hii iwe ni yenye kukaririka tikraran wa miraran kila baada ya muda mfupi biidhnillah karim. Kwa hivyo kwanza muhadhara wetu huu tutasikia fawaid kutoka kwa wanachuoni wetu Sheikh Samir Siddiq, kisha baada yake atazungumza Ustadh Sheikh Rabi' Imam Al-Azhari kwa muda mfupi kama kutilia nguvu maneno yaliyozungumzwa, kisha baadaye inshallah taala tutaelezea ratiba namna itakavyoendelea. Tafadhal mashkuran mahjura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq wan nasiri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika muda huu tuko katika baitu min buyutihi, msikiti ambao ni nyumba katika nyumba zake ambazo ameamrisha anturfa wa yudhkara fiha ismuhu, kutukuzwa, kunyanyuliwa majumba haya na kutajwa ndani yake jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile ameamrisha watu kukutana katika majumba haya na kuamrishana na kukatazana na kufundishana ambapo ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio umri wake wote yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi alidumu katika msikiti akiamrisha, akikataza, akifundisha. Pia katika mambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuwa katika msikiti kama huu ambao tarehe yake ni tarehe ya kipekee katika Afrika Mashariki, kutokana na mabwana waliopita hapa, bwana mkubwa aliyeasisi msikiti huu, bwana mkubwa aliyeasisi taasisi hii ya Riyadha, yeye ndio yeye, lakini na matunda makubwa aliyoyawacha au yaliyokuja aliyoyawacha na yaliyokuja baada yake, ikiwa leo tuna watu kama hawa kina Sheikh Said, Sheikh Hassan na ndugu zake na wanawe na familia kwa ujumla ya Habib Saleh, kizazi chake, ambao hawa ni nuru katika ulimwengu huu. Kwa leo tuko hapa katika eneo hili, pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa ulumi zao na baraka zao na nafahati zao. Lakini kitu kikubwa tunachojifunza hapa ni baraka ya kupata kizazi kilicho chema. Haya yote haya, leo Habib Saleh na utukufu wake aliokuwa nao ungeliishia kwake tu, asingeliruzukiwa dhurriyatan tayyiba, basi nadhani haya yote angekuwa yameshafutika. Lakini katika mambo muhimu sana ni mtu yeyote atakavyokuwa, lakini apate dhurriyatan tayyiba. Hata tukirudi katika aya alizosoma msomaji wetu hapa ya Yahya khudhil kitaba, amesoma aya zinazomhusu Nabii Yahya alayhi salam mpaka akafikia kusema wa atainahu alhukma sabia. Lakini aya hizi ni baada ya kukumbushwa na kutajiwa kisa cha Nabii Yahya alayhi salam, Nabii Zakaria alayhi salam, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min warai imraati. Kwa sasa mtiririko wa hizi aya, Nabii Zakaria alayhi salam anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe mtoto, ampe mrithi, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radhiya. Si mrithi tu, si mtoto tu, ila ni mtoto ambaye atarithi kile alichonacho Nabii Zakaria alayhi salam. Na tunafahamu kwamba mitume hawakuwa na mali, hawakurithisha mali. Hata kama wako mitume waliokuwa na ufalme na mali kama Nabii Suleiman alayhi salam, lakini kikubwa kilichorithiwa kutoka kwao, kitukufu kilichorithiwa kutoka kwao ni ilmu, ni yale mambo uongofu waliokuja nao walioupokeza kwa watu. Kwa sasa Nabii Zakaria alayhi salam akiomba mrithi atakaye mrithi, basi hakuna Kitakachorithiwa kutoka kwake ila ni ilmu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia na utume, akapewa na utume Nabii Yahya alayhi salam. Kwa hiyo hapa hivi visa hivi kama ambavyo tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevieleza katika Qur'ani kwa ajili ya mazingatio na kwa ajili ya mafunzo, tunapata hapa katika kisa hiki cha Nabii Zakaria alayhi salam kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kizazi chema, apate mrithi, na kupewa mrithi ambaye ni Nabii Yahya alayhi salam. Tunapata mafunzo kwamba katika vitu vya kuvitamani basi ni wewe kupata watoto walio wema, na hilo ni mushahada, ni waki hapa tulipo katika haya tunayoshuhudia. Habib Saleh amepata watoto wema kina Said Ahmad Al-Badawi. Said Ahmad Al-Badawi akazaa akapata watoto wema kina Said Ali Ahmad na wengine, Said Kitawi na kadhalika, na wao vile vile wakapata watoto wema. Na wote hawa kuanzia Habib Saleh mpaka hapa si watoto wema tu, bali ni watoto wema alafu ulama al-amilin, wanawazuoni ambao wanatumia kile walichojifunza. Ndio maana leo ukitizama Lamu bado inatoa nuru kwa kizazi kile cha Habib Saleh, lakini na wanafunzi wao, kizazi cha kina saba na kizazi cha kisaba. Na tunao kina Sheikh Talib hapa na wengine ambao nuru ile inazagaza Lamu na nje ya Lamu. Kwa kitu kikubwa sana tumuombe kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe watoto walio wema. Hiyo ni sera ya mitume waliotangulia, kama tunavyoona hapa kwa Nabii Zakaria alayhi salam. Lakini hawa ni mitume walikuwa wakiomba na Mwenyezi Mungu tayari alishakadiria apatikane Nabii Yahya. Na sisi atakiwa tuombe, lakini sisi hatutozaa mitume wema, tutawapata kutokana na malezi tutakayowalea. Hatutoishia kwenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe watoto wema, halafu tuombe tu, ya Rabbi nipe mtoto mwema, alafu Mwenyezi Mungu anakuruzuku mtoto, lakini mtoto yule ukamwacha akue, alelewe na ulimwengu, ukamwacha mtoto ule alelewe na mitandao ya kijamii, alelewe na simu na vitu vingine vya kimidia, television na kadhalika, alelewe na utandawazi. Si kweli kwamba dua yako hii uliyoiomba wewe umetaka ikubaliwe. Yule sahaba ambaye alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, as'aluka murafaqataka fil janna, na kuomba kusuhubiana na wewe peponi. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam amuombee sahaba yule ili asuhubiane na Mtume katika pepo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwambia tu sawa, au hakumwambia kwamba lawezekana wala haliwezekani, ila alimwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi, nisaidie juu ya nafsi yako kwa kuswali sana. Wewe mwenyewe kwanza uswali sana, alafu sasa utakapokuwa waswali. Na hapa ametaja kathratu sujudi kwa sababu asala huwa hiya sayyidul a'mal, swala ndio bwana wa amali, ndio khairul a'mal, ndio bora ya amali zote. Swala ameisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna salata Tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inakataza mambo machafu, inakataza mambo mabaya. Maana yake ni kwamba hakika ya takwa inaanzia kwenye swala. Ukiswali swala vile inavyotakiwa, ukiswali swala hasa kwa ikhlasi, kwa khushui, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matunda ya kwanza anayekupa hapa duniani ni wewe kwanza kujiepusha na yale machafu aliyokataza, kuwa mbali na makatazo, na katika fahsha, katika munkari, na kuacha ya wajibu pia ni katika munkarati. Maana yake ni kwamba basi wewe hata nyajibu nyingine utazitekeleza kwa kudumu na swala na kuswali vile itakiwavyo. Kwa hiyo huyu sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia nisaidie juu ya hili la kusuhubiana na wewe peponi kwa kuswali sana, maanake hapa tumefundishwa hapa mumarasatul asbabi, kuvaana na asbabi. Omba lakini na asbabu uvaane nazo. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku, akuondoshee shida na nini dhiki, lakini huku ukifanya zile kazi za kukufanya ufanyeje, uepukane na dhiki. Ndio hivyo hivyo sasa, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mtoto mwema, lakini ujitahidi katika malezi. Umlee mtoto wako malezi ambayo kwa malezi hayo mtoto huyu ataelekea na kuwa katika watu wema. Isiwe umeomba mtoto, umeruzukiwa mtoto na unatamani mtoto yule awe mwema, lakini hutaki kumuumiza juu ya michezo yake, umwache acheze anapotaka. Hutaki kumuumiza juu ya starehe zake, umwache starehe anapotaka. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hili la malezi hili, ambapo ndani yake pia tunaupata umuhimu wa swala. Kama tutanguliza kusema kwamba swala tanha anil fahshai wal munkar, lakini swala ni bora ya amali zote. Tunapata vile vile katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kupata mafunzo ya kwamba tuwalee vizuri watoto wetu, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema muru auladakum bisalati bisabi, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7. Makusudio ni wakiwa katika hali ya tamyizi. Aghlab watoto hupata tamyizi wakifikisha miaka 7, ingawaje hutokea tofauti kidogo, mwingine kabla kidogo ya miaka 7, mwingine hata baada ya miaka 7 huchelewa, lakini sana mtoto hupata tamyizi akiwa na miaka 7. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kwamba mtoto huyu akianza kupata upambanuzi wa kujua zuri na baya, basi mafunzo ya kwanza kabisa anayoyaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waamrisheni kuswali lisabi wakiwa na miaka 7. Twende nao tuwabembeleze, tuwaongoze, tuwazoeshe kwa muda wa miaka 3 mpaka akikamilisha miaka 10. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadribuhum alaiha liashri, wapigeni kwa kuiacha swala wakiwa na miaka 10. Hapa tunajifunza malezi, kwamba malezi yanataka kwanza kufundisha taratibu. Mtoto akiwa mpambanuzi pale pale aanze kufundishwa yaliyo wajibu ayatekeleze. Saumu ya Ramadhani aifundishwe kulingana na nguvu yake, ameweza kufunga afunge siku moja mbili, hivyo hivyo. Hawezi lakini auone umuhimu wake, angalau akae kuanzia asubuhi labda mpaka muda fulani ambao hapo sasa ndio mwisho wake wa kuhimili hali ya kutokula, basi pale sasa ale kidogo, ili mradi tu aende mpaka aone umuhimu wa saumu mtoto huyu.
Kuyaepuka yale ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi, anayakataza, ni kuanzia hapa hapa kwenye miaka 7, lakini kwa utaratibu, sio pale pale kwenye miaka 7 unaanza kushika bakora. Wewe kwa nini hutaki kuswali? Unamcharaza? Hapana. Chukua nenda naye msikitini mkaswali. Nyumbani pale mama akiswali amsogeza swali naye karibu. Almuradi ni kwamba mtoto huyu kuanzia miaka 7 ile mpaka anapofika miaka 8 mpaka 9 awe ni mtu ambaye anaonyeshwa umuhimu wa swala, anaonyeshwa umuhimu wa swala zilizo wajibu, lakini pia vile vile ndio mwanzo wa kufundishwa tabia zote zilizo nzuri, kula kwa mkono wa kulia, sile na wa kushoto, ingawaje kama haya anataka mapema zaidi, asije akakua kabla hata hajawa mpambanuzi. Ni vizuri kitu kama kula, akaanza kula kwa mkono wa kulia, aweze kujua kwamba mkono huu wa kuume ndio mkono sahihi wa kula, ili auzoee mapema. Baada ya pale sasa, anapofikisha miaka 10 ni wakati ambao sasa utumike ukali, utumike ukali katika kumwelekeza kwenye yale yanayotakiwa kufanya yaliyo wajibu, lakini pia utumike ukali katika kumzuia na yaliyo haramu. Lakini tumepata funzo hapa pia la kwamba kumbe na kuadhibu nako pia kuko katika sheria yetu. Kumwadhibu mtoto ndiyo kumpenda. Kuwa mtoto wako humwadhibu unaona dhiki kumtia bakora kidogo, huko sio kumpenda. Kuwa mtoto wako huwezi kumzuia lile analolitamani hata kama sio zuri au linapelekea kwenye lisilokuwa zuri, haina maana kwamba ndio umempenda. Lakini kumpenda mtoto ni kufanya kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna wakati aadhibiwe kidogo, ikishafikia wakati tayari ameshaelekezwa kidogo kidogo, ameshakufahamishwa lipi zuri lipi baya. Sasa ufikie wakati wa kuadhibiwa kwa kuliacha lililo la lazima na kulitenda lile lililo baya lililokatazwa. Hapa tumejifunza kutoka kwa Mtume mafunzo, lakini vile vile tunajifunza kutoka kwa Nabii Zakaria katika kisa ambacho kimeelezwa ndani ya Qur'ani. Visa vikielezwa ndani ya Qur'ani, basi kwa ajili ya kuiga sisi, basi pia tunajifunza kwamba hakuna kitu ambacho ni muhimu zaidi kwetu kuliko kupata watoto wema. Kwa kumalizia, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi, mwanadamu akifa amali yake yote imekatika. Manake huyu amali alizokwisha zifanya akiwa duniani basi hawezi tena kufanya. Leo tuko msikitini tunaswali hapa, si ndio? Lakini ukifa, je, utaswali tena? Huwezi kuswali. Amali yako imekatika, ila ukiwa na mambo haya matatu. Kwa istitradi ni kwamba hapa haimaanishi kwamba kilichokatika ni kunufaika kwako hata kwa amali za mtu mwingine. Ni mutafaki kwamba dua inanufaisha aliyekufa, sio? Sasa ukiwa unanufaika kwa dua ya kuombewa na mtu aliye hai, maanake kunufaika bado kupo. Pia vile vile kutoa sadaka kunamnufaisha mtu ambaye amekwisha kufa, sio? Kama kutokana na hadithi za Mtume zinavyoeleza. Lakini tukirudi katika maudhui yetu, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi, amali inayotokana na haya mambo matatu. Al-aslu fil istithnai al-ittisal, inqata amaluhu illa min thalathi, manake hadhihi thalatha min amalihi allati lam min amalihi allati lam tanqati, amali yake itakuwa ni amali isiyokatika. Haya amali zake zote zimekatika, ila hizi tatu hizi ni amali zake ambazo hazijakatika, yuko ndani ya amali mja huyu, ama anapata thawabu za mtu anayefanya amali kwa kuwa na haya mambo matatu. Ndo akataja sadaqati jaria, sadaka inayoendelea.
Maanake ni kwamba kama umetoa sadaka, mathalan Habib Saleh rahmatullahi alayhi, ambaye eneo hili ndio aliyeasisi, ametoa sadaka tijaria. Sadaka tijaria hii kila tutakaponufaika nayo sisi, kila tutakapoitumia sisi, yeye anapata thawabu za amali hii. Tukiswali huko msikitini anapata thawabu za swala. Ni amali yake hii haijakatika, ni amali yake ambayo haijakatika. Au ilmu yuntafau bihi, au ilmu ambayo hupatwa manufaa kwa ilmu hiyo. Mtu amefundisha kama huyu Habib Saleh pia vile vile, amesomesha watu, ilmu hii inaendelea watu kunufaika nayo, basi mja huyu amali yake haijakatika, inatokana na amali yake ile ya kufundisha, amali ambayo ni zile thawabu wapatazo. Na ilmu yuntafau bihi, tunafahamu kwamba bora ya ilmu ni ilmu ya dini, sababu ni ilmu ambayo inatumika katika ibadati, inatumika katika kuepuka yaliyo haramu na kuyatenda yaliyo halali. Ni ilmu ambayo maslahi yake kwa akhera. Kwa hapo tunafahamu kwamba ilmu ya dini ni bora ya ilmu. Kwa katika ilmu yuntafau bihi atakayoiacha mtu itakayomnufaisha zaidi ni ilmu ya dini. Lakini basi hata kama amesomesha isiyokuwa ilmu ya dini, kwa sharti tu awe amesomesha lillahi taala. Kama mtu amemfundisha mtu ufundi, amemfundisha mtu hesabu, amemfundisha mtu uinjinia au kitu kilichompelekea kwenye uinjinia, lakini amefanya vile sio kwa ajili ya mshahara, hata kama mshahara upo au manufaa yote ya kidunia yapo, lakini akafanya kwamba nafanya hivi nipate radhi za Mwenyezi Mungu kwa kumnufaisha mja wa Mwenyezi Mungu. Khairun nasi man yanfa'u, si ndivyo? Bora watu yule anayewanufaisha. Kwa hiyo ukasomesha ilmu ambayo sura yake sio ilmu ya dini, lakini ukakusudia kumnufaisha mtu huyu upate thawabu, ile tayari ushaifanya ni amali ya kidini. Kwa akinufaika huyu na ilmu uliyompa, tayari unapata thawabu ila min thalathi inaingia pale, awaladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema anayemuombea kwa Mwenyezi Mungu, mtoto mwema anayemuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kama mtu amekufa akaacha mtoto mwema, basi bwana yule hupata thawabu za huyu mtoto kila amali njema atakayoifanya, kila wema wake utakapompeleka kwenye amali njema na ukamzuia na amali mbaya, basi mja yule hupata thawabu. Ndio maana akasema ila mitha hii, akisema waladin salihi yad'u la, hii sio qaidi, hii ni sifatu lazima au sifatu kashifa. Hii ni sifatu kashifa, sifa inayomweka wazi mtoto mwema ni aliye namna gani. Mtoto mwema ni yule anayemwombea baba yake, anayemfanyia dua baba yake, lakini haina maana kwamba ili anufaike kwa amali za mtoto wake lazima amwombee dua. Hapana, ila hapa pana kutuwekea wazi tu kwamba katika sifa za mtoto mwema ni kumwombea Mungu mzazi wake. Ndio maana akasema Mtume awaladin salihi yadula. Lau angeishia kusema awaladin salih, ifada ilikuwa imetimia kabisa, sababu huyu tayari ni amali yako, akitenda amali njema thawabu unazipata. Kwa hiyo tumesema kwamba katika haya mambo matatu haya zinatokana amali na matendo haya baada ya yeye kufa, ni kutokana ile kusema ila min thalathi. Mtume hakusema ila thalatha, hakusema inqata amaluhu ila thalatha, sababu ni kweli Sasa kama ila thalatha, manake ingekuwa kafa na huku anaendelea kutoa sadaka jaria, kafa na huku anaendelea kusomesha ilmu yuntafau bihi. Hapana, akishakufa hawezi tena kusomesha, hawezi tena kutoa sadaka, hawezi tena kuzaa wala salih. Lakini akishakuwa amekufa, zinatokana amali njema na hivi vitu vitatu. Ndio maana akasema ila min thalathi. Sasa waladun salih utampataje? Utampata kwa malezi, lakini huku ukiomba taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, taufiki ya wewe kumlea mtoto yule, lakini pia taufiki ya kumwafikisha huyu mtoto malezi yako yaweze kuathiri katika maisha yake. Hakuna kitu muhimu sana kama kuwaombea watoto wetu wapate taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na sisi kuomba tupate watoto wema, lakini tuombe pia Mwenyezi Mungu awawafikishe juu ya amali njema. Ni vile vile tu kwamba tusiombe na huku tumebweteka, lakini tuombe na huku tukikazana katika kuvaana na sababu ambayo hapa ni malezi mema kwa hawa watoto inshallah, kwa sababu kuna msemaji mwingine anakuja na wakati wa Isha nadhani itakuwa karibu sana. Basi mimi niishie hapa, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya wazee hawa waasisi wa athari hizi na vile vile hawa waliopo wanaoziendeleza hizi, Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu, lakini pia vile vile atujalie kuwa wanaosikia maneno na kuyafanyia kazi, lakini kikubwa zaidi atupe vizazi vilivyo vyema. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم حق قدره ومقداره العظيم. فضيلة الشيخ الضيف الذي حل في مدينة لامو ونشرف باستقباله، فضيلة الشيخ سمير صديق والإخوة المرافقين له، فضيلة أعضاء البعثة الأزهرية، فضيلة الشيخ طه سند عالم القراءات في القرآن الكريم، فضيلة الشيخ تقادم عالم اللغة العربية، فضيلة الشيخ مسرور عالم اللغة العربية أيضا، ومحدثكم ربيع إمام في العلوم الشرعية. أصحاب الفضيلة، فضيلة الشيخ صالح با حسن المشرف العام على مركز الرياض، أصحاب الفضيلة رؤساء المدارس الإسلامية في مدينة لامو، فضيلة الشيخ عيدروس معلم في مركز الرياض أيضا، وفضيلة الشيخ عبد الله باكثير هو شيخ معهد الرياض. أحييكم جميعا الإخوة الطلاب وجميع الحاضرين، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من دواعي سروري وفرحتي أن أجلس متحدثا الآن بين أيديكم، وقد جمعنا الله سبحانه وتعالى في هذا المسجد المبارك ندعو الله سبحانه وتعالى لمن أسس هذا المسجد أن يجعل ذلك في ميزان حسناته، اللهم آمين. فله فضل من الله سبحانه وتعالى في تأسيس هذا الصرح، ومن ثم المعهد الديني الذي يدرس فيه العلوم العربية ويحفظ فيه القرآن الكريم والعلوم الشرعية، كل هذا في ميزان حسناته إن شاء الله. وإنني أذكر فضل الله علينا جميعا أن جمعنا الله تبارك وتعالى، جاء بنا من مصر، من جمهورية مصر العربية، من أزهرها الشريف. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يديمه علينا، اللهم آمين. وجاء بالأخوة الفضلاء من دولة تنزانيا والإخوة من كينيا. الذي جمع بيننا هي كلمة التوحيد، كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الذي جمع بيننا الليلة. كما روي في الأثر بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم، سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تبارك وتعالى عنه كان يجلس على كومة خارج المدينة، مكان مرتفع هكذا، فيمر عليه سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وألقى عليه السلام، السلام عليك يا عثمان. ثم مر وسيدنا عثمان ينظر إليه ولكنه لم يرد عليه السلام. فغضب سيدنا عمر، كيف؟ ما الذي بيني وبين سيدنا عثمان؟ لماذا لم يرد علي السلام؟ فشكاه لسيدنا أبو بكر الصديق. ذهب إلى سيدنا أبو بكر الصديق وشكى له ما حدث، أمر على عثمان وألقي عليه السلام وينظر إلي ولم يرد، فما الذي بيني وبينه؟ فأتى سيدنا أبو بكر الصديق، أرسل إلى سيدنا عثمان بن عفان حتى تكون القلوب صافية، لا يكون فيها غل ولا حقد بين المسلمين، لأن هذه الأمراض لو انتشرت في الأمة تفرقت الأمة. فجاء سيدنا عثمان وسأله: سيدنا عمر يمر عليك ويلقي عليك السلام ولم ترد عليه، لماذا؟ أبينك وبينه شحناء أو بغضاء؟ قال: لا، ولكني انشغل بالي بشيء فكأنني لم أرى عمر بن الخطاب يمشي من أمامي، إنني أفكر في شيء كبير. يا ترى ما هذا الشيء الذي يفكر فيه سيدنا عثمان؟ أيفكر في بناء بيت فخم أم في زوجة وأولاد وأملاك؟ كلا والله، لا يفكر في متع الدنيا. ما الذي تفكر فيه يا عثمان؟ قال: يا أبا بكر، إني نسيت أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل وفاته سؤالا. ما هذا السؤال؟ كنت أريد أن أسأل النبي صلى الله عليه وسلم وأقول له: يا رسول الله، ما النجاة؟ كيف أنجو من فتن الدنيا وهذه المعاصي التي تحيط بنا؟ ما النجاة يا رسول الله؟ قال: يا عثمان، أو غير هذا؟ أهناك شيء يشغل بالك فلم ترد السلام على عمر بن الخطاب غير هذا السؤال الذي يشغل بالك؟ قال: والله ما شغل بالي إلا أنني نسيت أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأقول له: يا رسول الله، ما النجاة؟ كيف أنجو بحياتي في هذه الدنيا؟ فقال سيدنا أبو بكر: لقد سألت أنا هذا السؤال، سألته رسول الله صلى الله عليه وسلم فأجابني وقال لي: النجاة يا أبا بكر في هذه الكلمة التي عرضتها على عمي قبل أن يموت فأبى، إنها كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذه الكلمة هي النجاة لنا في هذه الدنيا، وهي التي جمعتنا من مصر ومن تنزانيا ومن كينيا ومن جميع البلاد كلها، مشارقها ومغاربها، جمعها الله بهذه الكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، حينما قال لرسوله صلى الله عليه وسلم: فاعلم أنه لا إله إلا الله. هذا أولا. ثانيا، حينما سمعت هذا الطالب بارك الله فيه وهو يتلو علينا آيات من سورة مريم وذكر نبي الله يحيى، فخطر ببالي أنه لا شيء أمام إرادة الله وقدرة الله، وكأنه يعطينا رسالة ويذكرنا بهذه الرسالة لنا وللطلاب جميعا: كن مع الله يكن الله معك، كن مخلصا لله في طلب العلم يكن الله معك، في أي رحلة، في أي كلمة تقصد بها وجه الله سوف يؤيدك الله. البداية لهذه القصة العظيمة لامرأة عمران، نذرت إذا رزقها الله بولد أن يخدم في بيت المقدس في فلسطين. ندعو الله سبحانه وتعالى لأهلها بالنصر إن شاء الله، اللهم آمين. يخدم في بيت المقدس، فرزقها الله بالسيدة مريم. قالت: رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. كانت هذه البداية، فوهبتها لبيت المقدس تخدم فيه، فإذا برعاية الله جل وعلا تأتيها فاكهة الصيف في الشتاء وفاكهة الشتاء في الصيف، أشياء كرامات عظيمة تأتي للسيدة مريم عليها وعلى نبينا الصلاة والسلام. سيدنا زكريا يدخل فيشاهد بعينيه هذا: يا مريم أنى لك هذا؟ قالت: هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب، فلا تيأس، فالله يرزق من يشاء بغير حساب. المهم أن تتوكل على الله، المهم أن تخلص لله جل وعلا في أفعالك وفي أقوالك وفي طلبك للعلم وفي كل شيء تفعله في هذه الحياة، أن تجعله خالصا لوجه الله سبحانه وتعالى. وكما قال فضيلة الشيخ مذكرنا بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. فهذه الثلاث فعلها صاحبها بإخلاص، فكان الأجر والثواب له وهو في قبره، وهذا بسبب الإخلاص. فسيدنا زكريا بلغ من العمر مبلغا عظيما، وكما نقول نحن انعدمت الأسباب، الرجل بلغ مبلغا عظيما كبيرا، شيخا كبيرا، وامرأته عاقر عجوز كبيرة في السن، لا يتصور عقل إنساني أن تنجب أبدا. بالمقاييس البشرية لا يمكن لها أن تلد، لكن بالمقاييس الربانية الإلهية الله لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية صالحة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب، وجاءت البشرى والله بشره بنبي الله يحيى، وكان برا بوالديه. حتى لا أطيل عليكم، إن هذه القصة العظيمة التي سمعنا بعض الآيات فيها إنما ترشدنا إلى أنه ليس مع الله يأس. لا تيأس أبدا من رحمة الله، لا تيأس أبدا من الحياة، كن مع الله يكن الله معك. أشكركم على حسن الاستماع، ولا أريد أن أطيل عليكم أكثر من ذلك، وإني أدعو الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إنا لا نضام ولك الأمر، ولا ننكشف وأنت الستار، ولا نعذب بالنار وأنت الغفار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته وعافيته، ولا ميتا إلا رحمته. اللهم ارحم آباءنا وارحم أمهاتنا ومن كان له حق علينا برحمتك التي وسعت كل شيء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأشكركم على حسن الاستماع.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا إله إلا الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina. Bismillah, walhamdulillah. Yalonenwa kwa hakika hutosha na kuzidi, alhamdulillah. Sisi hatuna isipokuwa ni kutaka kuzidi kufanya taarifu mgeni wetu aliotuidhia Sheikh Samir na wageni wake, yani wa murafiqina. Sheikh Samir, tumefurahi sana kwa ujio wako, na sijui ni mara ya kwanza labda, lakini ala kuli hali kuja kwako kumetufurahisha na kumetuharakisha na tumefurahi sana. Na katika mazungumzo yake amezungumza kwanza kwamba wanazuoni hurithiwa kwa ilmu kama mitume hurithiwa kwa ilmu na kadhalika na ulama vile vile. Kitu nitakachokueleza ni kwamba Sheikh Samir si mgeni hapa mahala, yeye ni mwenyeji, kwa sababu shekhe lake Sheikh Muhammad Abubakar, sisi tukampa Sheikh Muhammad Bakari, yeye alisoma hapa kwa mzee wetu hapa hapa mahala tulipokaa, ndio alikuwa akisoma kwa zipembe mbalimbali, adhuhuri huko, alasiri huko, magharibi, lakini shekhe lake alisoma hapa na ndio shekhe aloasisi madrasa ambayo yeye sasa aiendesha. Shamsul Maarif iliasisiwa na Sheikh Muhammad Abubakar, na yeye alisoma hapa kwa mzee wetu, na sisi ni ndugu yetu, ndugu yetu wa ilmu, kwa sababu tulitokuwa sote kwa mzee wetu, japo alikuja hapa na hakukaa muda mrefu, lakini kulikuwa na masomo yeye alikuwa anataka kuhakikisha. Kwa hiyo ala kuli hali alikuja kutoja hapa naye akatukua baadhi ya ndoo, baadhi ya maji naye alichukua. Kwa hiyo nimependa haya ifahamike kwamba Sheikh Samir yeye ni si mgeni, kwa sababu shekhe lake alipitia hapa na tukawa pamoja. Kwa hiyo na yeye tumwambia kwamba yeye bila shaka yajua vizuri hayo, lakini mimi nimewakumbusha, nimewajuza nyinyi na yeye kumkumbusha kitu kama hichi, ili ajihisi kwamba hapa mahala yeye ni pake. Na maneno aliyonena, alhamdulillah, maneno mazuri, wala siko katika kutaka kufanya taaliq kwa yale aliyonena. Maneno aliyonena yamefahamika vizuri sana, ni maneno ambayo kwamba hayataki sharhi wala hayataki kitu chochote, lakini tu nimependa kuzidi kumfahamisha yeye, sisi tufahamu ni nani, na kuzidi kumkurubisha yeye na kutaka kwamba isiwe ni mara ya mwisho Ikuja inshallah iwe mara kwanza, na inshallah ikariri baada yake kuwe na ziarat, ziara baada ya ziara inshallah taala, kwa sababu tukijiwa na watu kama nyinyi huwa ala kuli hali huwa kitupa moyo zaidi na kuzidi na sisi tuwe na hima inshallah. Kwa haya machache tu nikupenda kumshukuru kwa maelezo yake na maneno yake ya hikma aliyotupa na faida aliyotupa. Tutaraji inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie ilman na fahman, amzidishie na hikman inshallah, na sisi kadhalika Mwenyezi Mungu atupe ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan nafi'a wa rizqan halalan tayyiba. Inshallah mpaka hapo imetosha. Iliyobaki ni dua, na kabla ya dua, kama kawaida yetu jalsa kama hizi watu kiita rabbana anfa'na. Haya ndio tuliopokea kwetu kwa wazee wetu na wao walipokea huko. Kwa hiyo tutaita rabbana anfa'na, baada yake dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima. Kuna na tangazo, ngoja
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangazo ni la ratiba ambayo itaendelea inshallah taala. Kesho itakuwa ni Masjid Rodha, muhadhara Sheikh Samir pamoja na mgeni mwingine akiitwa Dr. Al-Habib Alwi bin Hamid bin Muhammad bin Shihabuddin kutoka Tarim, Yaman. Kisha siku ya Ijumaa
nyakati mbalimbali magharibi wote
magharibi, Ijumaa hapa ni Ijumaa. Kisha siku ya Ijumaa itakuwa ni hapa baada ya maghrib, huyo mgeni Dr. Al-Habib Alwi Shihabuddin atatoa muhadhara hapa siku ya Ijumaa baada ya maghrib. Hiyo ndio itakuwa ni muhadhara ya mwisho, itakuwa ni khitamu misk inshallah taala. Kwa hiyo watu waombe tushirikiane kwa pamoja.
rabbana anfa'na.